Nitoe wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinatoa huduma kwa wawekezaji ikiwemo kuanzia TIC kuweza kushirikiana kwa karibu zaidi kwanza na kituo chetu cha uwekezaji Tanzania ili tuweze kuondoa usumbufu ambao wawekezaji wanaupata, ili tuweze kuwahudumia kwa umakini zaidi, lakini pia kwa uharaka. Hii itawezesha sasa miradi yetu inayowekezwa na wawekezaji hawa ambayo mojawapo ni hii tunaitia saini leo kwa ajili ya mikataba ya utekelezaji isikwame, ili pia ilete tija iliyokusudiwa kwa nchi yetu. Lakini kikubwa tunachokisema, tunavutia wawekezaji, tuwatunze kwa maana tuwalee kama nchi, lakini zaidi waendelee, wawe endelevu kama tulivyoona leo Kagera Sugar, Mtibwa Sugar wanaendelea. Hili ndio lengo, kwamba hata wanaoanza leo kesho waendelee zaidi, yani wasibakie pale au wakadumaa zaidi. Kwa hiyo uwekezaji katika miradi hii sita ni mfano wa juhudi za moja kwa moja za uhamasishaji wa uwekezaji hapa nchini, kwani uwekezaji huu unatarajia kuvutia makampuni mengine zaidi makubwa kuja kuwekeza nchini baada ya kuona jinsi ambavyo serikali inafanya kazi ili kuvutia uwekezaji.
Kuleta wawekezaji wengi kwenye sukari na kwenye mafuta ya kula na vile vile kwenye pharmaceuticals sector ya kutengeneza madawa, ambapo ndio tumejielekeza sana kutafuta wawekezaji wa namna hiyo ili kuweza kuokoa pesa ya kigeni nyingi ambayo tunaitumia kuagiza bidhaa hizi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo ni dalili nzuri sana kwamba kama mipango ya uwekezaji hii imeonekana kwamba wameona kuna fursa, na miradi hiyo mitatu imetupa tija sana kwamba kweli tunakwenda vizuri. Basi kwa haraka haraka, Mheshimiwa Naibu Waziri, bila kupoteza muda sana, nikutajie tu hii miradi kwa haraka, nikianza na mradi wa Itracom. Ni mradi wa uwekezaji katika mbolea, ambapo mradi huu utakuwa na gharama ya dola za Kimarekani 180 milioni, na katika huu mradi ukikamilika utaweza kuleta ajira zipatazo 4500 za moja kwa moja na ajira 6000 ambazo sio za moja kwa moja, na utakuwa na uwezo pia kuzalisha mbolea kiasi cha tani 600,000, ambapo itakuwa imekaribia sana kuweza kuziba kabisa pengo ambalo tunalo la kuagiza mbolea kutoka nje ya nchi. Huu mradi uko hapa hapa Dodoma na unakwenda vizuri. TIC iliuchangamkia vizuri kiasi kwamba ndani ya mwaka mmoja mradi ulikuwa umeshapata vibali vyote na approval vote mpaka NEMC na kila kitu. Sasa hivi wapo kwenye construction stage na wanakwenda vizuri sana. Wana uhakika kwamba ifikapo mwezi wa 7 wataanza kuzalisha mbolea. Lakini vile vile kuna mradi mwingine wa Bagamoyo Sugar, kati ya miradi ya sukari hiyo ambayo nimeitaja. Mheshimiwa Naibu Waziri, mradi huu upo mkoani Pwani na ni kwa ajili ya uzalishaji wa sukari, na gharama ya huu mradi ni dola za Kimarekani milioni 193.75, na inategemea kwamba utakapokamilika tutaweza kupata ajira zipatazo 1500 za moja kwa moja, lakini 10,000 ambazo sio za moja kwa moja. Vile vile kuna uwezekano kwamba kiwanda hichi kitazalisha tani 300,000 za sukari. Hiki ni kiwanda kipya, Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza pengo katika sekta ya sukari. Kutakuwa kuna mradi pia wa Taifa Gesi. Huu ni mradi wa kuchakata gesi na utakapokamilika unategemea kwamba utagharimu dola za Kimarekani milioni 62 na kuleta ajira 60 za moja kwa moja. Huu ni mradi wa Watanzania wenyewe. Mradi mwingine, Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mradi wa Kagera Sugar ambao unatekelezwa mkoani Kagera. Mradi huu ni wa kiwanda cha miwa na kilimo cha sukari. Inategemea kwamba utagharimu dola za Kimarekani milioni 410.